Hujambo, mimi ni Jacqueline Martin kutoka hapa TimesMajira TV. Nitakuchambulia habari zote kubwa ambazo zimejitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Kikubwa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Uhuru ukweli daima, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mtanzania fikra ya kinifu, Nipashe mwanga wa jamii, Mwananchi Tanzania, Mwana Sports katakiu ya michezo na burudani, Bingwa na gazeti Sport Extra. Lakini pia magazeti yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira katika kurasa za mbele, habari kubwa nasema Fatma Karume apata pigo, afutwa wakili. Ni uamuzi wa kamati ya maadili ya mawakili, apatikana na hatia ya kukiuka maadili kwa kiwango cha juu, jina lake kuondolewa rasmi. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Wafuasi Chadema CUF wagongana mkutanoni. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Magufuli amaliza ngwe ya kampeni mikoa 10. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini mkongo wa mawasiliano waunganisha Unguja na Pemba. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Kigogo kuhojiwa polisi siku 5 mfululizo. Naye mfanyabiashara afanya mauaji awaduaza wananchi na viongozi. Lakini pia jaji mkuu asema atumieni usuluhishi kumaliza mashauri. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru ukweli daima, habari kubwa nasema Magufuli kuligeuza jiji la Dodoma kuwa la kipekee. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini Dr. Mwinyi awatangazia neema wafanyabiashara wa Zanzibar. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa nasema Dr. Abbas asema hakuna usiri fedha za miradi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini msajili amonya Zitto kuhusu ndoa ya wapinzani. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Naye Fatma Karume afuta orodha ya mawakili. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 3. Mtanzania fikra ya kinifu, habari kubwa inasema CCM Chadema zapamba hoja kampeni uraisi. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Naye msajili asema kwa sasa vyama kushirikiana haiwezekani tena. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa inasema Chadema ACT Wazalendo katika mtihani, msajili atoa onyo kali, wenyewe wafunguka. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Fatma Karume akwa kigingi kingine, kumradhi, TLC yamtia hatiani. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Hadhari upepo mkali waja. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema Chadema na ACT Wazalendo mtegoni, msajili avilima barua kwa kutaka kushirikiana kwenye uchaguzi, lakini asema vikifanya hivyo sasa havita watendea haki wapinzani wao. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Kampeni za urais ubunge zinavyotikisa vijiweni, habari pia unaipata katika kurasa za ndani. Lakini pigo la tatu kwa Fatma Karume, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya TimesMajira, Twitter account yetu ya TimesMajira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Lakini pia naendelea kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kucomment kama vile Juma, Hamisi, Ana, Prosper na wengine wengi kabisa. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani.
Mtazamaji, tuendelee katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani. Mwana Sports katika kurasa za mbele, yaani michezo na burudani. Habari kubwa nasema nahodha mpya Yanga huyu hapa, lakini nini Chama Tuisila, hii ndo jeuri ya Mwarabu. Dewji GSM ni kufungua pochi tu, kazi wanayo. Lakini Fraga kuikosa Kariakoo Derby. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mwana Sport. Bingwa, habari kubwa inasema dawa ya mabao Yanga hii hapa. Bingwa lanasa mchongo mzima ulivyosukwa wahusisha vichwa vitano matata. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini Mugalu akipewa pasi ya kisigino hakuachi. Habari pia unaipata katika ukurasa wa pili. Sport Extra, habari kubwa inasema Mugalu amfunika mazima Sarpong, lakini Simba Sports Club yaipiga bao Al Ahly, na Sven atambulisha mfumo wa kibingwa Simba. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Sport Extra. Gazeti Majira katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, habari kubwa nasema kwa kikosi hiki Mtibwa Sugar wajiandae na kichapo Jamhuri, lakini Fraga nje wiki tatu kuikosa Kariakoo Derby. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru kweli daima katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa nasema Yanga Mtibwa Sugar za viziana kimya kimya, lakini Azam kuwakosa Chirwa na Wadada. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Uhuru kweli daima. Habari Leo katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani, habari kubwa nasema Mtibwa yasema Yanga hachomoki salama, lakini Brazil Simba kuikosa Yanga. Mtanzania katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa nasema Yanga ukuta chuma, lakini Simba ushambuliaji moto, na kocha Yanga afurahishwa. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mtanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa nasema Zlatko aeleza anachokitaka Yanga na Mtibwa, lakini Simba wafuatiliwa kwa GPS uwanjani. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Mwananchi Tanzania ambalo linatufungia magazeti yetu ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa nasema kasi ya Mugalu inatisha, lakini na kocha wa Yanga asema bado nahangaikia muunganiko Yanga. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Nikukumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Niendelee pia kuwashukuru wale wote wanaoendelea kucomment kwenye YouTube channel yetu kwa kila post ambayo tunaiweka pale, akiwemo Juma, Hamisi, Abdul, Aziza na wengine wengi kabisa. Basi nikutakie siku njema. Mimi ni Jacqueline Martin, nyuma ya kamera ni Idi Lugendo na Michael Muhina.